Ujenzi wa uwanja wa michezo Arusha, na sio wa mpira wa miguu tu, una na viwanja vingine. Kuna uwanja wa kukimbilia, kuna viwanja vya mpira wa kikapu, wavu na michezo mingine mingine. Kwa ni uwanja ambao ni kama ni wa Olympic style, japokuwa unaweza usiaccommodate michezo yote ya Olimpiki. Ujenzi huu wa uwanja unatumia fedha takriban bilioni 286. Na kwa upande wa mpira wa miguu, kwa sababu ndo muonekano mkubwa wa uwanja utakuwa wa mpira wa miguu, unachukua idadi ya watu wasiopungua 32,000. Lakini kama nilivyosema, kuna na michezo mingine pia itakuwa katika uwanja huo. Hatujaishia hapo. Ndani ya kipindi hichi cha miaka 4, mwezi uliopita wote, wiki iliyopita tulikuwa mashuhuda, waandishi wa habari nadhani mlikuwepo, umesainiwa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Uwanja huu na wenyewe utakuwa na idadi ya watazamaji kwa upande wa mpira wa miguu wasiopungua 32,000 na thamani yake ni bilioni 310. Tutaona ni jinsi gani tunakwenda kuwa na viwanja vikubwa vya kimkakati. Watu wanaweza wakajiuliza ni kwa nini ujenzi wa hivi viwanja, nitawaeleza hapo baadaye. Lakini tunashuhudia pia tuna viwanja tunavijenga vya mazoezi. Tuna uwanja wa Leaders Club, uwanja wa Meja wa Law School, shule ya sheria pale Mawasiliano Towers kwa wale wanaopafahamu Dar es Salaam, uwanja wa Farasi. Na viwanja hivi vitatumika, vimetengenezwa purposely kwa ajili ya kutumika kama viwanja vya mazoezi wakati wa mashindano ambayo nitakwenda kuyaelezea hapo mbeleni. Na mnaona gharama zitakazotumika katika kujenga viwanja hizi, tunaenda kwa awamu mbili kwa sababu kuna mashindano ya awali na kutakuwa na mashindano mengine baadaye, ni bilioni 21. Nadhani tunaona nilivyosema kwamba fedha inayotengwa asilimia karibu 2000 na inakwenda kwenye miundombinu ya michezo. Sasa kwa nini kumekuwa na uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya michezo? Uti wa mgongo wa maendeleo ya michezo ni miundombinu ya michezo. Huwezi ukazungumzia maendeleo ya michezo bila kuzungumzia uwepo wa miundombinu ya michezo, kwa sababu watu ili wacheze lazima kuwe kuna miundombinu. Na ili upate wachezaji na timu nzuri ni lazima ushiriki wa watu uwe kwa wingi. Kutoka kwenye mass participation ndio unaweza ukapick the best few. Kwa hiyo ndo maana sasa serikali ikaona kwa kipindi kirefu tumejipima tukaona kwa nini tunakuwa mbali na wenzetu. Tunakuja kupata majibu ni kwamba nchi za kina Morocco, nchi za kina Misri, nchi za kina Afrika Kusini, nchi za kina Algeria wamewekeza sana kwenye miundombinu ya michezo. Kwa hiyo tukaona na sisi sasa hatuna budi kujifunza yale mazuri kutoka kwa wenzetu. Ndio maana tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amepokea ule ushauri wa kwamba tukitaka kufanya vizuri lazima tuwekeze kwenye miundombinu ya michezo. Kiachilia mbali hiyo, unapoimarisha diplomasia katika nchi na kuwepo kwa amani na utulivu, unavutia watu wengi. Fanikio lingine kubwa ambalo sisi tunaliona ni hili la kufanikiwa kuwa wenyeji wa mashindano makubwa ya kimataifa, hususan kwa upande wa mpira wa miguu, mashindano ya CHAN na AFCON. Tanzania kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda zinatarajiwa kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN 2024, lakini inachezwa 2025 na ilikuwa ichezwe February, lakini kutokana na sababu mbalimbali imesogezwa, itaanza tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu. Na sisi ni miongoni mwa wenyeji na tunatarajia kutumia viwanja vyetu hivyo ambavyo viko katika ujenzi, hususan uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja uliopo Zanzibar, uwanja wa Amani. Sasa hii ni tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tumekuwa na tunaaminika kwamba sisi ni wadau wa sekta ya michezo na tunaweza tukalifanya hili jambo kwa sura ya kimataifa. Kwa kwetu sisi hili ni fanikio kubwa sana. Lakini ukiachilia mbali mashindano ya CHAN, tunatarajia pia kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027. Hili ni jambo la kihistoria. Haijawahi kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika. Sasa kwa nini tunasema sisi kwetu sisi haya ni mafanikio? Watanzania wana kiu ya kuwaona wachezaji wakubwa live. Tutakwenda kuwashuhudia moja kwa moja wakiwa hapa nchini Tanzania. Lakini inaonyesha ni jinsi gani tumeaminika. Nasema tena tumeaminika kimataifa kwamba tunaweza kufanya, kwa sababu nia ipo na utashi wa kisiasa, utayari wa wakuu wa nchi pia umeonekana. Ndio maana tunasema sisi katika hii miaka 4 kwa kweli tunaojionea kama vile ni mambo makubwa ambayo ni ya miujiza na ni lazima tuyazungumze. Katika kufanya kuwa wenyeji wa matukio makubwa ya kimataifa, hatukuishia kwenye kuhost hayo mashindano tu, lakini pia tulikuwa wenyeji wa mkutano mkuu wa kanda ya 4 wa Afrika, Africa Region 4. Huu ni mkutano wa mawaziri wa nchi za kanda hii. African Union katika upande wa michezo imegawanya kanda mbalimbali. Sisi ni wenyeji wa kanda ya 4. Kwa mwaka tulifanya mkutano huu jijini Arusha na nchi mbalimbali zilishiriki, mawaziri wa hizo nchi Tanzania, Kenya, Uganda, Mauritius, Djibouti, Sudani Kusini, Rwanda, Ethiopia. Nchi zote hizi zilikusanyika Tanzania. Kukawa na mkutano pale Arusha, na mkutano ule ulizaa fanikio lingine kwetu sisi. Tulifanikiwa kuwa makao makuu ya sekretarieti ya kanda ya 5, ya kanda ya 4. Kwa hiyo Tanzania hivi tunavyozungumza sisi ndo makao makuu ya sekretari. Kwa hiyo shughuli zote za kanda ya 4 ya AU ya michezo zinafanyika Tanzania na ofisi zao ziko hapa wizarani, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hili ni fanikio kubwa sana kwa sababu maana yake ni nini? Kwamba tumeendelea kujiimarisha kidiplomasia, lakini tumeendelea kuaminika. Ukiwa hufanyi vizuri huwezi kuaminika. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani sisi tunajitahidi, tunafanya vizuri. Na hatukuishia hapo tu, tumekuwa wenyeji mwaka 2024 mwishoni wa mkutano wa kanda ya 5 ya dawa na kupambana na dawa na mbinu haramu michezoni. Tumeufanyia Dar es Salaam na wenyewe nchi zaidi ya 8 zilishiriki. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani watu tukienda kusema tuko tayari wa Tanzania kuwa wenyeji, watu wanakuwa tayari zaidi kutuamini na kutupokea kwa sababu wanajua kuna ule utayari wa nchi. Kwa sababu ili kuwa mwenyeji wa matukio makubwa kama ni lazima upate concern ya serikali na hususan viongozi wakuu wa nchi kwamba tuko tayari kuwapokea wageni. Mnafahamu wote stress iliyopo katika upokeaji wa wageni. Hatukuishia kwenye kuwa tu wenyeji wa mkutano huu, tumekuwa wenyeji wa mashindano mbalimbali. Hapa nitayataja tu kwamba tunafahamu wote tulikuwa wenyeji wa mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Ndio muone tulivyo diverse sisi. Hatujaishia tu kwenye michezo mmoja au miwili. Tulikuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ya Afrika, na mashindano yale yalitusaidia kwa sababu kucheza kwetu nyumbani tulifanikiwa kwenda kucheza mashindano ya kombe la dunia kwa sababu tulitokea kuwa among top 4. Kwa waliokuwa wanaingia kwenye nusu finali wote walifanikiwa kwenda mashindano ya kombe la dunia yalifanyika nchini Uturuki. Lakini wote tunafahamu tulikuwa wenyeji wa mashindano wa African Football League ambayo ilifanyika Dar es Salaam na Simba Sports Club ndo walikuwa mwakilishi wetu. Lakini launching ilifanyika Tanzania. Mnaona yani nchi zilikuwa, club za nchi zingine zilikuwepo, lakini wenye tukio lao waliona walilete Tanzania. Kwetu sisi hii ni fahari na ni mafanikio. Tunarudi pale pale ni kwa sababu wanaona kuna utayari na mapenzi ya watu na kwamba wataweza kupata support katika kufanya jambo lao. Tulikuwa wenyeji pia wa mkutano mkuu, Annual General Meeting ya CAF mwaka 2022 ilifanyika pale jijini Arusha. Lakini tumekuwa wenyeji wa mashindano mengine mengi ya michezo mingine ikiwemo mashindano ya kuogelea kanda ya 5 yalifanyika mwaka 2022 jijini Dar es Salaam. Mashindano ya golf wanawake Afrika, anaita Africa Golf Open, yalifanyika pia Dar es Salaam mwaka 2021. Mashindano ya shule kwa watoto wa kike ya mpira wa miguu yamemalizika hivi karibuni, yanafahamika kama GIFT. Mashindano ya CECAFA kwa mwaka 2023, 24 na 25 kwa kategori mbalimbali tumekuwa wenyeji, tumeyafanya. Kuna fanikio lingine kubwa kama nilivyotangulia kusema, eneo la miundombinu ni very critical area, lakini serikali ilipeleka ombi na bunge letu liliridhia mabadiliko ya sheria, tukaondoa kipengele cha tozo kodi kwa nyasi bandia. Hivi tunavyozungumza, hii ni katika kuhamasisha. Sera yetu ya maendeleo ya michezo imesema kwamba katika kuendeleza michezo hasa hasa eneo la miundombinu tunatakiwa tushirikiane na wadau wa sekta mbalimbali. Kwa sasa ili kuwatengenezea, wizara ya kisekta kazi yake ni kuwatengenezea mazingira wezeshi hao wadau wengine na wenyewe waweze kutengeneza hivyo viwanja. Kwa hiyo tukapeleka ombi na serikali yetu kama ilivyo kawaida kwa kushirikiana na muhimili wa bunge ikapitisha sheria, tukaondoa tozo kwenye nyasi bandia. Kwa hivi tunavyozungumza, mdau yoyote, taasisi yoyote inayotaka kujenga kiwanja kwa kuweka nyasi bandia atanunua nyasi zake tu, hatatozwa kodi yoyote. Na tumeshuhudia maombi ni mengi ambayo yamewasilishwa kwetu, lakini mpaka sasa ambayo yameshapata approval na viwanja vingine vimeshajengwa ni uwanja unaotumika na timu ya Namungo, lakini KMC, Singida wameomba pia, JKT pia wameomba, Fountain Gate, kuna shule ya Muhimbili na wengine wengi wanaendelea kuja. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ile slogan yetu ya kutaka kuwa na miundombinu mingi ya michezo itakwenda kufanikiwa, kwa sababu tayari tunatengeneza mazingira wezeshi pia Kwa wadau wetu wengine pia ili waweze kutuunga mkono, kwa sababu miundombinu haiwezi kujengwa na wizara hii peke yake au na serikali peke yake. Tunatamani kuona private sectors, taasisi zingine ambazo sio za michezo na zenyewe ziweze kujenga, lakini lengo letu sisi ni kuwatengenezea mazingira wezeshi. Kwa serikali ikaondoa kabisa kodi hiyo ya nyasi bandia. Na tunaendelea kuona ni eneo gani lingine ambalo tunaweza tukaendelea kuomba kuondoa vizuizi vyovyote vinavyoweza kusababisha kurudi nyuma kwa maendeleo ya michezo. Lakini katika kipindi hichi pia, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wafahamu kwamba ndio kipindi pekee ambacho tumeshuhudia uanzishwaji wa mfuko wa maendeleo ya michezo, na wenyewe umeanzishwa kwa mujibu wa sheria uko chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Mfuko huu umeanzishwa madhubuti kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za sekta ya michezo, ikiwemo kuziwezesha timu zetu za taifa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, kutoa mafunzo kwa wataalamu mbalimbali wa michezo. Ukitoka kwenye ile nilosema uti wa mgongo wa maendeleo ya michezo ni miundombinu, lakini kinachofuatia baada ya pale labda niseme kichwa ni wataalamu. Unaweza kuwa na miundombinu, kama huna wataalamu inakuwa haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo uwepo wa wataalamu pia, mfuko huu unafanya kazi ya kutoa training, na tangu tumeanza tumeshatoa mafunzo mengi kwenye levels mbalimbali kwa kushirikiana na vyama na mashirikisho ya michezo, kwa sababu wao ndo wana wataalamu katika maeneo hayo. Tumepata mafunzo ya kitaifa na ya kimataifa pia. Kwa upande wa mchezo wa ngumi tumepata watu wamepata levels kubwa tu. Tulishirikiana na chama cha ngumi za wazi, tukaleta wataalamu kutoka nje wakaja wakatoa mafunzo. Lakini kwenye halmashauri zetu huku tumekuwa na makocha wa grassroots wengi sana. Mfuko pia unafanya kazi ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo. Nitakuja kuzungumzia huko mbele kwamba specifically utafanya kitu gani na tayari umeshaanza. Lakini pia tuna program za kuibua na kuendeleza vipaji ambazo hizo tunazifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta za elimu, ambapo tunafahamu wote kwamba wachezaji, watoto, vijana wako katika ngazi za shule. Kwa kuna namna tunashirikiana nao. Katika kipindi cha miaka 4 hii jamani, tumeshuhudia sisi Tanzania tunakwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia, jambo ambalo na lenyewe ni la kihistoria. Tumeshiriki kombe la dunia kwa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, nilizungumza pale mwanzo. Lakini pia tumeshiriki kombe la dunia kwa mpira wa miguu kwa wanawake, Serengeti Girls chini ya umri wa miaka 17, ambapo walikwenda India mwaka 2022, pamoja na hawa wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu amputee, timu yao inaitwa Tembo Warriors, na wenyewe walishiriki mwaka 2022. Ni jambo ambalo sio la kulibeza hata kidogo. Tangu uhuru upatikane tumeshiriki kombe la dunia. Lakini pia kuna timu nyingine ya mchezo unaitwa Kabadi, na yenyewe ilifuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia, japokuwa mashindano yao waliahirisha, ilikuwa waende mwaka jana, saizi ndio wako kwenye mipango na mipangilio. Sasa kwa nini naona mimi kwangu mimi haya ni mafanikio? Unaweza ukayabeza ukaona ni jambo la kawaida, lakini ukweli ni kwamba uanzishwaji wa ule mfuko wa maendeleo ya michezo kwa kiasi kikubwa sana umechangia kuwezesha hizi timu kufika huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili timu ifanye vizuri inahitaji maandalizi mazuri. Na maandalizi ya michezo jamani ni fedha. Unahitaji fedha kwa ajili ya kuendesha mashindano, unahitaji fedha kwa ajili ya kuandaa timu, unahitaji fedha kwa ajili ya kumotivate timu, kuwapa motisha, kuwalipa posho, kuhakikisha tiketi za ndege na kadhalika. Unapozungumzia kuwezesha hizi timu, timu moja inavyonyanyuka ya taifa, kwa mfano ya mpira wa miguu, ndio squad ambayo huwa ni kubwa. Usishangae ukaambiwa air ticket tu ni milioni 200 300. Hujalaza kwenye hoteli, hujalipa posho, hujafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunapokuwa kuna ushirikiano kati ya serikali na shirikisho au na chama pamoja na wadau wengine, kidogo inasaidia yale maandalizi yanakuwa katika level ya kuwezesha timu kushiriki kombe la dunia. Ndio maana utaona leo hii tumeenda kombe la dunia kwa upande wa mpira wa miguu wanawake pamoja na mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Ni investment ya serikali. Kwa mfano kwa upande wa mpira wa miguu ni serikali ilitoa kila kitu kwa 100% kuanzia kambi mpaka kufika mwisho. Kwa hiyo uwezeshwaji ule na uwepo wa ule mfuko kwa kiasi kubwa umechangia sana sisi kuweza kushiriki mashindano ya kombe la dunia na mashindano mengine ya Afrika, nitakuja kuyasema huko mbele kama muda utaruhusu. Lakini Baraza la Michezo la Taifa sisi ndo tunao regulate na kurasimisha shughuli zote za michezo. Tangu kuanzishwa, tangu uhuru, yani tangu baraza lianzishwe mwaka 78 mpaka leo hii tulikuwa tunasajili vyama na vilabu na mashirikisho ya michezo kwa mfumo analogia. Hivi tunavyozungumza sisi tunaona tumefanya mafanikio kubwa ndani ya hii miaka 4, tunasajili kwa mfumo wa kidigitali unaitwa SARS. Sasa nini tafsiri ya hii? Tafsiri ya hii ni kwamba kwanza urasimishaji utaongezeka. Tutaanza kutambua ni nani anafanya shughuli ya michezo wapi, na malengo ya kufanya shughuli zile ni zipi, lakini pia tutaweza kumfanyia ufuatiliaji, yani monitoring, na kumpa ushauri unaostahili. Na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la urasimishaji tangu tulivyoanza, kutoka kwa mwaka kusajili vilabu na vyama na mashirikisho 368 mpaka kufikia 1638. Hili ni ongezeko la asilimia 37. Kwa hii inatusaidia sana sisi kuendelea kuona, na utaona katika vilabu vingi vilivyosajiliwa huku ni vilabu vya jogging na marathons mbalimbali. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunaona ushiriki wa wananchi katika shughuli za michezo unaongezeka, kwa sababu unavyokuwa na vilabu vingi vya mbio za pole na mazoezi ya viungo, ina maana watu wengi wameanza kujihusisha na shughuli za mazoezi. Na wanapofanya shughuli za mazoezi inatusaidia kupunguzia serikali gharama za matibabu, kwa sababu kwa sasa hivi maeneo ya mijini yote gharama kubwa serikali ya matibabu inabeba kwenye maradhi yasiyoambukiza ambayo yanatokana na watu kutokufanya mazoezi. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni fanikio kubwa ambalo hali impact kwetu sisi tu kama sekta ya michezo, lakini pia linaongeza punguza gharama kwa serikali kwa mambo mengine ambayo fedha zile zinaweza zikatumika kufanya shughuli zingine za maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu, barabara, shule na vitu kama hivyo. Lakini pia tumefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa michezo mbalimbali. Na hapa tu niseme na nitasema vizuri tu kwamba tunafahamu tuna mashindano makubwa ya kiserikali ambayo yanatambulika. Tuna mashindano ya Olimpiki, tuna mashindano ya Afrika yanaitwa All African Games siku hizi yanaitwa, tuna mashindano ya Jumuiya ya Madola. Sasa kwa miaka takribani zaidi ya 10 na nadhani almost 14 Tanzania imekuwa ikishiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha nchi zote duniani ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa miaka zaidi ya 10 na kitu tulikuwa tunashiriki mashindano, hatujawahi kupata medali hata mara moja. Lakini katika kipindi hichi cha utawala wa miaka hii minne tumeshuhudia kupata medali 3 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika Birmingham nchini Uingereza mwaka 2022, na tulipata medali ya fedha kutoka kwa mwanariadha wetu Felix Simbu Alphonse na ngumi kutoka kwa mabondia wetu kutoka jeshini Yusuf Changarawe na Kasim Bunduki. Hii kwetu sisi tunaona ni jambo la kujivunia kwa sababu mashindano ya Jumuiya ya Madola sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa. Na kama unaona tumekaa miaka zaidi ya 10 hatuna medali, leo tuna medali 3, ni jambo la kujivunia, na tunaona tuna haja ya kuendelea kuongeza jitihada. Hatujaishia hapo, tunataka tupate medali nyingi zaidi. Yote inatokana na investment, maandalizi ambayo serikali iliweka pesa kuanzia kwenye kuandaa timu, kusafirisha wachezaji na kuhakikisha wanakuwa kwenye comfortable state na kuweza kujitoa kwa ajili ya nchi yao. Ukiachilia mbali mashindano hayo, pia tunayo mashindano ya Afrika ambayo nimesema tuna mashindano matatu makubwa ambayo ni ya kiserikali pasi yanatambulika. Kwenye mashindano ya Afrika sisi pia tuna miaka zaidi ya 10 tumekuwa tukishiriki, hatupati medali yoyote. Lakini mwaka jana, mwaka 2023, mashindano yalifanyika nchini Ghana. Tanzania ilipata medali 3 zote za shaba kutoka kwenye mchezo wa ngumi. Na tunajisikia fahari kwa kweli kwa sababu miaka 10 sio miaka michache. Na kwa Watanzania tunavyopenda michezo na tumekuwa tukishiriki, hakuna mwaka ambao hatujashiriki. Tunajitahidi kushiriki lakini tulikuwa hatupati medali. Kwa hiyo lazima tujisikie fahari kwamba kumbe inawezekana. Na hatuishii hapo, tunasema jitihada zitaendelea kuwepo. Na yote hii bado narudi pale pale kusema kwamba ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali. Ukiweka, wanasema shamba ukipanda mahindi mazuri itakupa mavuno mazuri. Kwa hiyo kwa sababu serikali imekuwa ikiwekeza kuanzia kwenye maandalizi ya hizi timu, ndio maana unaona tunaweza tunafika mahali tunafanikiwa. Tumebakiza sehemu moja na tuna imani kubwa sana tunakwenda kuvunja mwiko muda si mrefu. Tunajiandaa, tumeanza na haya mawili, tumebakiza Olimpiki. Na yenyewe kwa utaratibu huu, kwa commitment hii ya Mheshimiwa Rais alionayo katika michezo, tunaamini tutakwenda pia kufanya vizuri katika mashindano makubwa ambayo yanatambulika pasi serikali. Tumekuwa tukifanya vizuri pia kwenye mashindano mengine mbalimbali, na utaona tumefuzu kwa upande wa mpira wa miguu kwa mfano. Mathalan, mwaka huu wa 2023 na miaka miwili nyuma tumekuwa tukifuzu kushiriki mashindano makubwa ambayo kwa miaka mingi sana tumekuwa tumeshindwa kushiriki. Tumekwenda AFCON mwaka 2019 nchini Egypt, wote tunafahamu. Tumekwenda Ivory Coast mwaka 2023, lakini pia this time tumefuzu, tunakwenda Morocco, mpira wa miguu kwa upande wa wanaume Taifa Stars. Lakini pia upande wa mpira wa miguu kwa wanawake tumefuzu na kwenyewe tunakwenda kushiriki mashindano ya Morocco mwaka huu. Kuna mpira wa miguu futsal kwa wanawake pia mwaka huu tumefuzu na kwenyewe tunakwenda kushiriki.
Kuna mpira wa miguu kwa watoto wa kiume, vijana wa kiume, under 20 ni vijana tayari, na wenyewe wanakwenda kushiriki Ivory Coast. Hiyo timu ina Ngorongoro Heroes mnawafahamu. Lakini African Schools Football pia kwa upande wa wanaume tumefuzu, tunakwenda kushiriki mashindano. Under 17 Serengeti Boys na kwenyewe 2025 Morocco tunakwenda kushiriki mashindano. Hii yote ni ushirikiano mkubwa uliopo baina ya serikali na shirikisho linalosimamia mchezo huu. Utaona kweli kuna wakati uwekezaji unatakiwa uwe mkubwa sana. Kwa hiyo mahusiano mazuri yaliyopo baina ya